Idara ya mahakama imezindua huduma za mahakama kuu katika kaunti ya Kwale ili kupunguza wakaazi mahangaiko ya kutafuta huduma hizo hadi katika kaunti jirani ya Mombasa. Idara hiyo imesema sasa kesi zote za jinai, urithi, biashara na za uchaguzi zitasikizwa na kuamuliwa katika kaunti hiyo ya Kwale. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kwale.
Sasa wakazi wa kaunti ya Kwale wamepunguziwa mzigo wa kusafiri hatua ndefu kutafuta huduma za mahakama kuu baada ya idara ya mahakama kuzindua mahakama kuu ya Kwale. Awali iliwalazimu wakazi, maafisa wa polisi na mawakili kusafiri hadi Mombasa ili kupata huduma za mahakama kuu.
One day I was having a word with the OCS from Kinango and he was telling me that wakipata murder plea, just the thought of traversing from all the way from Kinango, wapite hizo barabara waende mpaka Samburu, watoke warudi, waende wakuje mpaka hiyo barabara ya Samburu all the way Mariakani mpaka Mombasa, it's laborious. But sahi kwa sababu ya vile koti kuu imefika Kwale, vitu kama hivyo itakuwa kitu ya mwisho.
Ombi langu pia ni kwamba labda wakati mwingine koti zetu za Kwale ione namna ya mobile courts ambazo zitakuwa zikienda Kinango, saa zingine iende Lunga Lunga, ili iwe rahisi kwa washahidi wetu na ili justice pia wapate huko karibu because of the largeness of this county.
And being that the High Court is coming here, that is a plus for Kwale County. Ni kwamba wale wananchi ambao wako na murder cases will be able to access justice karibu na wao.
Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa huduma za mahakama kuu mjini Kwale, Jaji Olga Sewe amesema hii inaambatana na sera za idara hiyo za mageuzi ya kijamii kwa kuhakikisha haki inamfikia mwananchi.
All courts must be there in the presence in the 47 counties. And so even this is belated, but we are happy that we are here and that we'll begin work. What sort of work does the High Court do? We will handle criminal matters, murder trials, basically. We'll handle succession matters from here. The registries will be open from today.
Pia sisi kama serikali tunakuanga na cases, na tukipata koti ambayo itakuwa iko karibu kama vile ambavyo tumeletewa, pia sisi itatupunguzia expenses nyingi, na pia tutajua tutaweza kufuatilia kesi zetu kwa karibu.
Chama cha mawakili tawi la Kwale kikikiri ugumu uliokuwepo wa kupata haki kwa wakazi, kikisema zaidi ya kesi 450 kila mwaka zinazohitaji kushughulikiwa katika mahakama kuu hupelekwa kaunti nyingine.
Maana tunapoangalia ile tunaita jurisdiction ama uwezo wa mahakama, hizi koti za chini ambazo tunaita magistrate, koti za mahakimu, kuna kesi ambazo haziwezi kusikiza. Kwa hivyo imekuwa inatubidi mawakili pamoja na raia ambao ndio wahusika moja kwa moja wenye kesi kusafiri hadi Mombasa. Kwa hivyo kwa siku ya leo inakuwa ni siku ambayo ni siku ambayo imefana.
Itafupisha wakati, itafupisha masuala mengi ambayo tungechukua siku kadhaa ili tuyapate.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.